Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV. Uwe wa kwanza kusoma.
Wa kuweza kuishi.
Suala la ukarabati, ujenzi mpya wa barabara nchini tumeuratibu vizuri na tumeufanyia tathmini mara kadhaa. Awali mfumo wa ujenzi wa barabara za vijijini zilikuwa zinakarabatiwa na halmashauri zenyewe. Tukagundua kwamba halmashauri hizi zinao uwezo tofauti. Kuna halmashauri ndogo, tuna halmashauri zenye mapato ya kati, lakini na halmashauri zile zenye uwezo kama Kinondoni, kwa jiji la Dar es Salaam, Kinondoni na maeneo mengine ambayo pia yana idara ya ujenzi iliyokamilika. Lakini serikali iliwasikiliza waheshimiwa wabunge wakati wote mlipokuwa mnaomba baadhi ya barabara zenu kwenye halmashauri zihamishiwe TANROADS ambayo tuliiunda kwa kushughulikia barabara kuu, na ikaonekana kwamba TANROADS inafanya vizuri zaidi, ni wakala ambao unafanya vizuri zaidi. Kutokana na maombi ya mara kwa mara, tukaendelea kufanya tathmini ya ukarabati wa barabara za kwenye wilaya lakini pia na vijijini. Ndipo serikali ilipoamua kuunda wakala mwingine unaoshughulikia barabara za vijijini ambayo ni TARURA, na ndio inayosimamia ujenzi wa barabara za kwenye miji na vijijini, na inafanya vizuri. Muhimu zaidi ni pale ambako umesisitiza kwamba ni vizuri kutumia mamlaka yenyewe ikarabati barabara badala ya wakandarasi binafsi. Sasa swala hili linategemea na yule muombaji aliyeonyesha kwamba ana uwezo lakini akafanya vibaya. Ambacho tunakifanya sasa kutokana na ushauri wako na ombi lako, tunaendelea kufanya tathmini ya utendaji wa TARURA. Lakini hadi sasa TARURA imeendelea kufanya vizuri kwa sababu wameendelea kukarabati barabara na kutengeneza, kujenga barabara, iwe hawajengi wenyewe, lakini wanawapa wakandarasi binafsi wanasimamia kazi hizo, na tunaona mafanikio yanayofanywa na TARURA. Hata kipindi hiki ambako mvua nyingi zimenyesha nchini na barabara nyingi zimeharibika, TARURA wanaendelea kufanya kazi na sisi tunaongezea bajeti ili kuongeza uwezo wao. Kwa hiyo basi tutaendelea kuchukua ushauri wako na kuangalia mwenendo wa utendaji wa TARURA, lakini hasa wakandarasi binafsi. Tutaitaka TARURA sasa isimamie wakandarasi hao wanapopewa kazi, wawe na uwezo wa kujenga barabara za kudumu kwa mujibu wa viwango vilivyopo, ili barabara hizi ziweze kutumika kwa muda mrefu. Tutaendelea kuwapa fedha matengenezo ya muda mfupi mfupi kwa ajili ya kuziba mashimo pale ambako panatokea shimo badala ya kukaa kwa muda mrefu. Na kwa maana hiyo tukiwa naendelea kufuatilia mwenendo wa utendaji wa TARURA na maoni yenu, niagize sasa TARURA kujikita katika kuhakikisha kwamba wanapotaka kujenga barabara na wanatoa kandarasi, basi mkandarasi huyo awe na uwezo wa kujenga kwa viwango vinavyokubalika. Lakini pia panapotokea uharibifu watumie ile fedha ambayo tunawapa ya matengenezo ya muda mfupi ili kuhakikisha kwamba uharibifu huo unazibwa mara moja na barabara ziendelee kutumika.